Kwingineko mtazamaji, ni kwamba iftar au tendo la kula chakula kwa lengo la kufungua saumu ni mojawapo ya shughuli muhimu kwa Waislamu wanaofunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwani ndipo wanapoweza kunywa na hata kula baada ya kufunga mchana kutwa. Cha kushangaza ni kwamba jinsi baadhi ya hafla hizo muhimu zimegeuzwa na kuwa kumbi za wanasiasa kuweza kulumbana, kusutana na hata kukosoana, na maswala ya dini na imani basi yakawa ni yenye kuachwa nyuma. John Juma na maelezo zaidi.
Kadhi mkuu wa Kenya Sheikh Ahmed Muhdhar anaeleza kuwa dhamira ya iftar ni kupata kinywaji na mlo angalau kuupa mwili nguvu baada ya kujinyima mambo mengi wakati wa mchana kutwa, ukitimiza nguzo muhimu ya Kiislamu Ramadhan. Kunywa na kula mwenyewe au na jamaa, marafiki na majirani, bila kusahau wasiojiweza, mathalan mayatima, wajane na maskini mbalimbali.
Kama ni kutaraji thawabu na malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi wale watu ambao wanatakiwa kualikwa ni wale watu maskini kabisa, mtu ambaye anashindwa hata kupata chakula chake kamili cha siku.
Hisia ibuka ni kuwa hafla hizo muhimu za kidini, iftar, huenda zinatumiwa visivyo kama kumbi za siasa badala ya kueneza imani au mafunzo ya dini.
Usiwe na madhumuni wala malengo ya kuanza kupiga siasa. Ukianza kupiga siasa, kwa hivyo watu watadhani kwa kuwa hii iftari ilikuwa si ya lillahi, yani si ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kulikuwa na kitu na ajenda nyingine ambayo ni kutangaza labda siasa.
Mfano ni jumuiko la Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto Kakamega kwa iftar.
Kupambana na ugaidi sio kupambana na Waislamu.
Dini sio mavazi, dini ni imani.
Nao vinara wa CORD wakijumuika na Waislamu mjini Mombasa hawakuchelea kuwasuta wanasiasa wenzao wanaotizamwa kukosa mwelekeo thabiti.
Naona wanasiasa wenzangu kutoka jimbo hili la Pwani ambaye wakisikia mkutano wa deputy president, wa president, wanakimbia mbio kwenda kupigia wao makofi.
Kama kuna mbunge yoyote, seneta yoyote, governor yoyote katika Coast Province ambaye anajiamini kwamba yeye sasa ameshikana na Uhuru na Ruto, nampatia challenge awache CORD akajaribu kwenda kutafuta kiti, tumuonyeshe uume.
Kadhi mkuu Sheikh Muhdhar anasisitiza japo wanasiasa wanaruhusiwa kwenye hafla hizo, si vyema abadan kuruhusu hafla itawaliwe na siasa.
Ukianza kupiga siasa, kwa hivyo watu watadhani kwa kuwa hii iftari ilikuwa si ya lillahi, yani si ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kulikuwa na kitu na ajenda nyingine ambayo ni kutangaza labda siasa.
Waislamu kule Ukunda, kaunti ya Kwale, ndio wa hivi punde kufuturishwa na Rais Uhuru Kenyatta, hii ikiwa mojawapo ya misururu serikali imepanga kuwafuturisha waliofunga baada ya kuanza na kaunti ya Kakamega.
Usije ukaita watu 1000 ama watu 200 kwa ajili ya kuwalisha chakula cha futari, kisha sasa unaambia mimi nimewaita hapa ili kuuza sera zangu.
Na kwa ushauri huo, swali ambalo kila mshiriki atajiuliza ni kwamba unapofuturisha, je, unatimiza lengo la imani au malengo yako ni yepi? John Juma, KTN, Mombasa.